Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, ni furaha kuweza kukutana na nyinyi mara nyingine katika darsa hii ya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulikwamia katika darsa iliyopita pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporudi kutoka vita vya Badr na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia ushindi, akaja Madina. Na alipofika Madina, baadhi ya watu wakaingia katika Uislamu baada ya vita vya Badr. Kabla vita vya Badr kulikuwa hakuna munafiqin, lakini baada ya vita vya Badr baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu wakaona kwamba maadamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata nusra na amepata nguvu, kuna msemo anasema if you can't beat them join them. Wakaamua kujiunga na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili hali nia yao si kwa ajili kwamba si kwamba wanapenda Waislamu ama Waislamu, bali kuwa wanawachukia Waislamu. Lakini kabla hapo kuna nukta muhimu. Kwa nini walipatikana munafiqin baada ya vita vya Badr katika mji wa Madina, na munafiqin walikuwa hawako katika sehemu ya Makka Mtume alipokuwa Makka? Ulama wanasema kwa sababu ya hali vile ilivyokuwa katika mji wa Makka, Waislamu walikuwa hawana nguvu, na mtu akijiunga katika Uislamu bimaana ameamua kuhatarisha nafsi yake, na haingii katika Uislamu mtu aliyekuwa akiishi Makka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa man sadaqa azmuhu, illa yule ambaye alikuwa ni mkweli katika nia yake, wa qawiya imanuhu, na pia imani yake ina nguvu, na yuko tayari kupoteza maisha yake ya uhai na kuharibu, au yuko tayari pia kama atapoteza maslaha ya kidunia. Ndio maana wale waliokuwa katika Uislamu au wale waliojiunga katika dini ya Kiislamu katika mji wa Makka waliteswa, lakini hali hii haikuwa ilipokuwa Madina, kwa sababu Madina kulikuwa hakuna mateso, na Madina bali Waislamu ndio walikuwa wana nguvu, hasatan baada vita vya Badr ilidhihirika ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nguvu, na Madina ikawa chini ya uongozi wake. Wakawa mushrikin waliokuwa Madina walipoona ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata nguvu, wakaamua kujiunga na Uislamu, wakasema na sisi pia ni Waislamu. Wakaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kujiunga katika Uislamu. Usama ibn Zaid asema falamma ghaza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Badra faqatala Allah bihi sanadid kuffara Quraish. Baada mapambano ya vita vya Badr na Mwenyezi Mungu alipowamaliza viongozi wa Quraish katika vita vya Badr, kama tulitaja Abu Jahal na wengineo, Abdullah ibn Ubay ibn Salul yeye ndo akaja na hiyo fikra, akasema waman ma'ahu min almushrikina abadati alawthan, wakasema hadha amrun qad tawajjah, hili ni jambo ambalo limedhihirika ya kwamba Waislamu wana nguvu. Fabayi'u Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala alislam faaslimu, wakaamua wakasema basi tutajiunga. Baada ya vita vya Badr, Mtume alipokuja Madina hawakukubali Uislamu, lakini baada ya vita vya Badr walipoona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata nguvu na amepata ushindi, wakasema sisi tujiunge katika dini ya Kiislamu. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatamka shahada mbili, wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, fa aslamu. Mwenyezi Mungu akashukisha aya kuhusiana na hawa. Mwenyezi Mungu asema innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Mwenyezi Mungu asema hawa munafiqin Wanajiona kwamba wao ndo wanamdanganya Mwenyezi Mungu, ili hali hawajui kwamba wao ndo wenye kudanganyika. Na hawa munafikina ambao wamejiunga katika Uislamu, nia yao si Uislamu. Hata Mwenyezi Mungu akaeleza sifa zao wanapokuja kuswali, wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanapokuwa ni wenye kusimama katika ibada ya swala wanasimama ili hali wako katika hali ya uvivu. Kwa nini mtu kujilazimisha kuswali? Mwenyezi Mungu aeleza sababu ya munafiqin wanaswali, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Lengo na madhumuni ya wao kuja kuswali msikitini ili watu wawaone, watu mwisho wakubali kwamba kweli hawa wameingia katika Uislamu, ndio maana wamejiunga na sisi wakaswali na sisi. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamtaji Mwenyezi Mungu ila kwa muda mchache peke yake. Wakisujudu wanasema subhanallah kwa sababu watu wanasema, lakini ikiwa watu hawako hawamtaji Mwenyezi Mungu, hawaleti tasbih, hawaleti tahmid, hawaleti tahlil, hawaleti takbir, hawaleti istighfar. Hii ndo hali yao. Kisha Mwenyezi Mungu asema sifa zao iko vipi? Mudhabdhabina baina dhalik la ila haulai wala ila haula, wameumia, wako katikati, hawako na Waislamu wala hawako na makafiri, wamekuwa wako katika hali ya katikati baina, hawako katika kundi ya Waislamu wala hawako katika kundi ya wasiokuwa Waislamu. Waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila, na ikiwa Mwenyezi Mungu amempoteza mtu basi ajue ya kwamba hakuna ambaye aweza kumwongoza. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapatia sifa hii, akawaeleza waumini, akawaambia mathalu lmunafiqi kamathali shati al-aira baina alghanamain ta'iru ila hadhihi marra wa ila hadhihi marra. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, munafiq hali yake ni kama kondoo aliyopotea, yuko baina kundi mbili, mara atajiunga na hii kundi, mara atajiunga na hii kundi. Na hii ndo mfano Mtume aliyetoa katika munafiq. Mara atajiunga na Waislamu kufanya mambo ya Waislamu, mara watajiunga na makafiri kufanya mambo ya makafiri, na wao wakawa wako katika hali ya katikati, la ilaha ulai, hawako huku rasmi, wala ilaha ulai, wala hawako huku rasmi. Huenda mmoja akauliza, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yeye akiwa ndo rasul munafiqin, yeye ndo alikuja na wazo hili na akaja na fikra hii alipowaambia Waarabu wenzao waliokuwa wakiabudu masanamu, aliwaambia hapa tunaona tumeshindwa nguvu, itabidi tujiunge na Muhammad, na tutakuja tutaeleza athari yao na shida waliowafanyia Waislamu. Lakini kabla hapo nataka turudi nyuma tuangalie kwa nini Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye alitoka katika kabila ya Khazraj katika mji wa Madina, kwa nini alifanya uadui na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sababu ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul kufanya uadui na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu watu wa Madina baada ya kupigana sana baina kabila mbili, Al-Ausi wal Khazraj, wakasema waonaje tuchague kiongozi mmoja katika kabila hizi mbili. Watu wakaamua kumchagua Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na akawa ni mwenye kufanywa kiongozi, na akawa ni mwenye kuvishwa taji, crown, na taji ile ilikuwa iko tayari, ilikuwa imebakia ceremony peke yake. Ilikuwa ile taji imepelekwa kwa wanawake, wanakuwa ni wenye kuzishonea zile almasi na zile mawe za thamani. Lakini katika hali ya kushona, Mtume akaja Madina sallallahu alaihi wasallam, na watu wa Madina walipomwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwelekea Mtume, wala hawakumwangalia tena Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye alikuwa afanywe mfalme wa Madina. Akaona chanzo na sababu ya yeye kukosa kuwa kiongozi na kukosa kuwa mfalme wa Madina ni nani? Ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akawa na chuki na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na anamfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni maradhi mbaya, na maradhi hii ipo katika jamii ya Kiislamu leo. Kivipi? Mathalan, mtu ni mwenyeji katika mji fulani, mfanyibiashara. Atakuja mfanyibiashara kutoka nje ambaye si mwenyeji katika hiyo mji, ataanza kufanya biashara kidogo kidogo, na Mwenyezi Mungu atamfungulia mpaka atakuwa na mali kuliko yeye. Yule atamfanyia uadui, atasema sisi ndo wenyeji katika huu mji, sisi ndo wanati, sisi ndo waanzilishi, vipi huyu atoke huko aanze kutawala? Na hii maradhi ipo katika jamii. Mfano mwingine ni mathalan, kuna kundi ama chama ama kuna organization, kuna watu walioanzisha kitambo. Akija mtu mpya akileta wazo, akileta fikra kuendeleza, wale hawataki kwa sababu wanasema huyu ankuja jana, sisi ndo waanzilishi. Kwa lugha ya Kiingereza watu wa psychology wameita maradhi hii, wameita founders syndrome. Madamu sisi ndo waanzilishi, lazima mambo yawe vile tunavyotaka. La, we ni mwanzilishi, lakini anaweza kuja mtu ana fikra bora kuliko yeye. Sasa hii ndo shida ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mimi ndo mtu asli wa Madina, babangu, babu yangu waanzilishi, mimi ndo niwe mfalme. Kisha amekuja mtu kutoka Makka, kabila tofauti, watu wamfanyie kiongozi, akafanya chuki. Na hii ni maradhi ambayo tutatakana tujichunge. Usijione kwamba we ni mwanzilishi ama we ndo mwenyeji, ukaona kwamba we ndo unastahiki zaidi kuliko mwingine, kwa sababu ukiwa na tabia hiyo utakuwa na tabia ya uhasidi, utakuwa na tabia chuki. Na Mwenyezi Mungu amejalia kwamba si wewe ndo unaigawanya riziki. Allah kwa hikma yake ajua kwa nini anawanyanyua waliokuja baadaye kuliko wa kwanza. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Tayib, tuendelee. Kwa hivyo hii ndo shida ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ndipo akamfanyia chuki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii maradhi inayojulikana kama founder syndrome, mtu kujiona mimi ndo mwanzilishi, sisi ndo wenyeji, sisi ndo wenye mji, sisi ndo wenye nchi. Hii ni maradhi mbaya na lazima ujiepushe nayo. Akija mtu mpya baada yako akifungukiwa, we mtakie khairi, lakini usifanye chuki. Munafiqin walifanya uadui na kila mmoja aliyekuwa Madina ambaye alikuwa na maradhi katika moyo wake ya uhasidi, ya kwamba vipi huyu aliyekuja jana awe kiongozi na sisi wenyeji ambao sisi ni wazaliwa hapa, wazazi wetu wazaliwa hapa, wababu zetu, kabila yetu, sisi ndo wenyeji, vipi huyu wote ambao walikuwa na maradhi kama hii, ambao walikuwa na tamaa ya uongozi, akapewa uongozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao waliona ushirikina ikiondoka, ikija Uislamu ukianza kuingia katika jamii, wakajiunga katika Uislamu, lakini Uislamu wao haikuwa Uislamu wa kisawasawa. Maashara almuslimin, wakaona kwamba Madina imeanza kuchukua mwelekeo mwingine, Madina imeanza kubadilika, na wakaona wale ambao waliokuja katika Madina ambao ni Muhajirin pamoja na Ansar wakawa umma moja, wakawa ni umma moja. Allafa baina qulubihim, na Mwenyezi Mungu akakusanya nyoyo zao, Muhajirin na Ansar wakawa kama kitu kimoja. Ikazidi kuwatia chuki munafiqin, na walipoona ya kwamba wako tayari wakufe ili wamwokoe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawatia uchungu zaidi, na wakashangazwa sana, na wakawa na chuki zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, walipoona kwamba watu wako tayari kupoteza mali yao, nafsi zao, wazazi wao, watoto wao, ndugu zao, wote wako tayari kwa ajili ya Mtume, ikawa inawatia chuki na hasira kwa sababu ya sacrifice ya Muhajirin na Ansar waliokuwa nao munafiqin.
Wakaamua kuifanyia vitimbi Uislamu na wakaamua kuipiga vita Uislamu, si kutoka nje, wakaamua kuingia katika Uislamu na wapige vita kutoka ndani. Kila anapofanya mtume jambo wanakuwa ni mwenye kumpinga, ili hali wanadhihirisha kwamba wao ni Waislamu. Maashara almuslimin, hii ndo hali ikawa ya munafiqin. Lakini Mwenyezi Mungu hakuwaacha. Mwenyezi Mungu aliwafedhehesha. Mwenyezi Mungu akatoa aibu zao. Mwenyezi Mungu akatoa sifa zao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukishiwa majina yao, fulani ni munafiq, fulani ni munafiq, fulani ni munafiq. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuita sahabi mmoja akijulikana kama sahibu sirri Rasulillah Hudhaifa al-Yamani, akiitwa akiwaambia andika jina, huyu ni munafiq, huyu ni munafiq, huyu ni munafiq. Mwenyezi Mungu alidhihirisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui yaliyomo ndani ya nyoyo zao, lakini Allah alikuwa anajua. Jibril anashuka na list ya majina, anamwambia fulani ni munafiq, fulani ni munafiq, fulani ni munafiq. Na Qur'ani ikatoa pazia na kuwafedhehesha. Katika Qur'ani kuna sura inajulikana kama Suratul Fadhiha, sura ambayo inafedhehesha, sura ambayo inatoa aibu zao, mpaka sura ambayo inaeleza alama zao mpaka watu wakawa ni wenye kuwajua. Na sura yenyewe ni Suratu Tauba. Maashara almuslimin, haikuchukua muda ila munafiqin wakawa ni wenye kushirikiana na Mayahudi waliokuwa Madina, kama munafiq wa sasa wenye kushirikiana na Mayahudi toka zama hizo mpaka leo mpaka kesho. Kabila tatu za Mayahudi, Banu Qainuqa na Banu Nadhir na Bani Quraidha, hizi kabila tatu ndo zilikuwa kabila za Mayahudi. Na kabila ambayo ilikuwa na ushujaa ya kupiga vita Uislamu na kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kabila inayojulikana kama kabila ya Bani Qainuqa. Hawa Qainuqa ushujaa wao iliwapelekea kumkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakosea heshima Waislamu na kuwaua Waislamu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaleta nusra yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuwatoa katika Madina. Na hii ilifanyika baada ya vita vya Badr. Ilipofika siku ya Jumamosi na ilipofika nisfu ya Shaaban, nisfu ya Shawwal afwan, baada ya Ramadhani ilikuwa vita vya Badr, kisha Shawwal. Katika mwaka huo huo wa Hijra, Banu Qainuqa wakaanza vitimbi vao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowashinda Quraysh katika vita vya Badr, na hawa Qainuqa wakaanza uchokozi wao na kuwaudhi Waislamu. Haijapita wiki mbili baada ya Ramadhani kuisha, wakawa bado wameanza kusumbua Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya katika soko yao, akawaambia na kuwaonya, ya ma'shara yahud aslimu qabla an yusibakum mithla ma asaba Quraishan, enyi mkusanyiko wa Mayahudi, silimuni, ingieni katika Uislamu, na hivi mnavyofanya si sawa, la sivyo itawapata yale yaliyowafikia Quraish katika vita vya Badr. Wakamjibu Mtume Muhammad hapo hapo, wakamwambia ya Muhammad, e Muhammad, la yaghurrannaka min nafsika annaka qatalta nafaran min Quraish kanu aghmaran la ya'rifuna alqital. Akamwambia Muhammad, usijighuri wala usidanganye nafsi yako, wala usidanganye nafsi yako, wala usidanganye wafuasi wako. Eti hivi mmeona mmewashinda Quraishi vita, mkafikiri mtamshinda kila mtu vita, mkaona kwamba mtatuweza na sisi? Innaka law qataltana la'arafta anna nahnu nnas, na lau ukiwa utatupiga vita leo tupambane sisi na nyinyi, mutajua kwamba sisi ni watu wa kisawasawa.
Wa annaka lam talqi mithlana, na kwamba watu wote uliowahi kupigana nao basi hujaona mfano wetu Banu Qainuqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya kuwaeleza na kuwaonya. Mwenyezi Mungu akasema, qul lilladhina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama wa bi'sal masir, waambie hao ambao waliokufuru, satughlabun, mutashindwa, mutashindwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watuhsharun, na mutafufuliwa, na mkifufuliwa mtapelekwa wapi? Ila jahannam, kwa moto wa jahannam. Wa bi'sal mihad. Qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlahum ra'ya al-'ain wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Mwenyezi Mungu akashukisha hii aya kwa ajili ya Banu Qainuqa, wakionywa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waache uchokozi wao, waache kumpiga vita Mtume Muhammad, waache kufanya shari wanazozifanya. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anaambia Muhammad, qul, e Muhammad, waambie lilladhina kafaru, hao ambao waliokufuru, satughlabun, watashindwa, na wakishindwa bimaana watapigwa vita na watakufa, na watuhsharuna, na watafufuliwa, ila jahannam, na wataingizwa katika moto wa jahannam, wa bi'sal mihad. Ikhwani fillah, laiti uchokozi wao ingekomea wao, lakini kuna baadhi ya vitendo walifanya iliwapelekea wao kupigwa vita na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa baadhi ya ulama wamedhoofisha hadithi hii, lakini husemekana sababu ya vita kuanza kwa sababu walianza kuzunguka Madina wakisema tuko tayari kupigana, tokeni nje, sisi hatuwaogopi, sisi si kama Quraish, njooni tuwaonyeshe. Na tulisema katika kabila hizi tatu za Kiyahudi, Bani Qainuqa ndo walikuwa na ushujaa zaidi, na ushujaa wao ukawapelekea kuwachokoza Waislamu, na wakawa ni wenye kuleta hamasa katika Madina na kuwachokoza Waislamu kutafuta sababu ya vita. Na hii sababu ya vita ilikuja na walipata pindi alipotoka mwanamke mmoja wa Kiislamu, alipotoka na kapu lake akaingia katika soko ya Banu Qainuqa. Na Banu Qainuqa walikuwa wakifanya biashara ya kutengeneza dhahabu, they were goldsmiths. Na toka zama hizo mpaka leo wafanyi biashara wakubwa dhahabu ni wao Mayahudi. Sasa maashara almuslimin, akakaa yule mwanamke akafanya biashara na amebeba kapu lake. Hali kama hiyo, akawa ni mwenye kungojea mali aliyonunua apewe. Yule wale wakataka kumuona na kuona mwili wake na mavazi yake, wakataka kuona mwili wake, mwili aliyokuwa nayo, lakini mwanamke wa Kiislamu alikuwa na heshima, akawakataza. Wakajaribu kumghuri na kumdanganya kwa njia ambazo wanawake hudanganywa, labda tutakuongezea mali zaidi, tutakupatia dhahabu zaidi, tutakufanya hivi, lakini mwanamke alikataa. Kisha akakaa pale akamwambia, nipatieni mali yangu, nimalizieni kazi zangu, niende zangu. Alipokuwa amekaa pale, wakachukua nguo ya chini kwa nyuma wakaibeba, ili hali mwanamke wa Kiislamu hana habari. Wakaibeba ile nguo mpaka kwa nguo yake ya juu aliyokuwa akivaa, wakaifunga fundo. Mwanamke wa Kiislamu akienuka, mapaja yake na aura yake yote inaonekana kwa sababu nguo yake imefungwa kwa juu. Yule mwanamke akapiga fujo, akawa ni mwenye kulalamika. Katika hali kama hiyo, wakasema falamma qamat inkashafat auratuha, ikaonekana aura yake yule mwanamke wa Kiislamu. Fadhahiku biha, wakafurahi, wakaanza kumcheka kwa sababu walikuwa kimrai wamuoneshe mwili wake, na mwanamke akakataa. Alipoona hivyo, fasahat, mwanamke wa Kiislamu akaanza kulia na akapiga fujo.
Fawathaba rajulun min almuslimin, mwanamume mmoja wa Kiislamu aliyekuwa pale akamrukia yule Myahudi aliyefanya tendo lile, wakapigana mpaka yule Myahudi akawa ni mwenye kuwekwa chini na kuuawa. Na wale Mayahudi walipoona hivyo wote wakamrukia huyu Mwislamu. Wakana saighu yahudiyan, alikuwa ni Myahudi. Fashaddat alyahudu ala almuslimi faqataluhu, Mayahudi wote katika soko wakaja wakamvamia yule Mwislamu wakampiga mpaka akauawa. Fastasrakha ahlu almuslimina ala alyahud, Waislamu wakaitana. Faghadhiba almuslimun, Waislamu wakakasirika kwamba mwanamke wa Kiislamu aura yake imeonekana na aliyefanya hivyo ni Mayahudi. Vita vikaanza na uadui na mapambano ikaanza baina Waislamu na Mayahudi katika kabila hii moja ya Banu Qainuqa. Banu Nadhir na Bani Quraidha walikuwa hawamo katika hii kisa. Mbio wakakimbia katika ngome lao. Mayahudi Banu Qainuqa walikuwa na sehemu kama mji na wakawa wamejenga ni kama fort. Leo ukienda Mombasa kuna fort inaitwa Fort Jesus. Ukuta iko refu, hakuna mtu aweza kupanda zamani, na kulikuwa hakuna ndege. Wakawa wako na kama hiyo, wakajifungia kule ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya watu wa Madina Waislamu, akamwachia uongozi wa Madina Abu Lubaba Bashir ibn Abdul Mundhir radhiyallahu anhu. Akachukua bendera akaambia, tunaenda kupambana na Banu Qainuqa. Bendera iliyokuwa ya rangi ya nyeupe, akamkabidhi bendera Hamza ibn Abdul Muttalib. Wakawa ni wenye kuelekea katika ngome ya hao Banu Qainuqa. Wakakataa kutoka, wakajifungia kule ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasubiri nje, akawangojea kwa muda siku 15. Na wale walipokuwa ndani wakaona kwamba joto limezidi, chakula inaisha na hawana namna, wakajisalimisha kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakatoka nje wakasarenda. Sasa hapa haijapita wiki mbili toka Abdullah ibn Ubay ibn Salul adhihirishe Uislamu, lakini alianza vita vyake na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walipotoka nje wakawa ni wenye kujisalimisha. Abdullah ibn Ubay ibn Salul akasema, sisi ni wenyeji wa Madina na sisi na hawa Mayahudi tulikaa vizuri, kwa hivyo sitaki uwafanyie kitu chochote. Wakaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nataka uwasamehe, nataka uwasamehe wala usiwafanyie lolote. Na hawa si wa kuwasamehe, si wa kusamehewa kwa sababu ya namna walivyomkosea heshima mwanamke wa Kiislamu na namna walivyokuwa wakichokoza Uislamu na wakichokoza Waislamu na kumuua Muislamu. Haya ikawa ni sababu ya wao kupambana nao, lakini akawa ni mwenye kudhihirisha kwamba yeye pia yuko na sei. Akaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia ya Muhammad, wala hakusema Rasulullah, akaambia ya Muhammad, ahsin fi mawaliya, sisi nataka wafanyie wema hawa ambao kabila hii Banu Qainuqa na kabila yetu ya Khazraj kuna maelewano baina yetu kabla we hujakuja, ya kwamba sisi tutasimama nao wakipigwa vita na wao watasimama na sisi wakipigwa vita. Lakini sasa Uislamu umeingia na yeye ni Muislamu na maudhio waliofanyiwa ni Waislamu. Akasema huwezi kuwafanyia kitu, utawasamehe. Faabta alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akampuuza. Akaja tena kwa Mtume akamwambia ya Muhammad, ahsin fi mawaliya, nataka uwafanyie wema hawa, usiwafanyie lolote, waache. Fa'arada anhu Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume akampuuza. Kisha alipoona kwamba Mtume hamsikizi, faadkhala Ibn Salul yadahu fi jaybi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Akaingiza mkono wake katika kola ya Mtume akamshika hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia arsilni, Mtume akamwambia release me, wacha kunishika, niachilie. Waghadhiba, Mtume akawa ni mwenye kuudhika na kukasirika. Kisha thumma qala waihaka arsilni, akaambia we niachilie usije ukaangamia. Qala wallahi la ursiluka, sikuachilii hatta tuhsina fi mawaliya. Hawa sisi kabla Uislamu tulikuwa na ahadi baina yao, hawa Mayahudi sitaki wafanyie kitu, na amemshikilia kola Mtume saa sallam, hamwachilii mpaka Mtume asema kwamba nimewachilia. Mtume saa sallam akamwambia ni hivyo ndo unavyotaka? Akamwambia naam. Akamwambia humlak, ni wako, fanya utakavyofanya. Athari ya munafiqin imeanza na shida zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini sitaki kuwaona katika Madina wala sitaki kuona watu wao, na nawapatia siku tatu watoke katika Madina. Na akamwamrisha na kumwakilisha Ubada ibn Samit, akamwambia na kuwakilisha wewe uwasimamie hawa mpaka waondoke. Wakawa ni wenye kukusanya vitu vao, watalabu tanafus, wakaomba wape fursa kupumzika siku kadhaa au waongezewe. Faqala lahum Ubada wala sa'atan min nahar, hata 1 hour siwaongezei. Lakum thalath, muko na hizi siku tatu alizosema Mtume, la azidukum alaiha, hadha amru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, you only have 3 days, na siwaongezei hata saa moja. Walau kuntu ana ma nafastukum, na ingekuwa ni mimi hata hizo siku tatu pia singewapatia. Walipoona kwamba huyu ni mkali kuliko Mtume, wakaamua kuhama katika hizo siku tatu. Falamma madat thalathun, ilipopita siku tatu, kharaja fi atharihim, akawa ni wenye kuwasindikiza na kuwatoa. Hatta salaku ila Sham, na Mayahudi wakatoka wakaenda katika Sham. Wakawa na alipofika Dhubab na kuwasindikiza Ubada ibn Samit, akataka ahadi ya Mtume isivunjwe, madamu wametoka kwa salama hakuna mtu atawaudhi. Akawasindikiza mpaka akawafikisha sehemu mbali inayojulikana kama Dhubab, kisha akarudi, thumma rajaa. Maashara almuslimin, Waislamu wakapata mali ghanima ambayo hujulikana kwa lugha ya Kiswahili kama ngawira, spoils of war, na wakawa ni wenye kushinda. Na walipopata hiyo mali wakapata vitu vya kutengeneza dhahabu na namna ya kuchomelea dhahabu, mambo ambayo walikuwa Bani Qainuqa walikuwa wakitumia. Basi walipotoa khumus, kwa sababu 20% ya mali ya ngawira ni ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakarudi wakagawanya zilizobakia, na aliyekuwa ni mwenye kushika mali yao ni Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu. Imepokea katika hadithi ya Ibn Umar katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, aeleza juu ya Mayahudi asema, anna Yahuda Bani Nadhir wa Quraidha harabu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada Banu Qainuqa kufukuzwa Madina mwaka wa pili wa Hijra, mwezi wa Shawwal, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigwa vita na Bani Nadhir na Bani Quraidha, na tutakuja tutaeleza walifanya nini kabila hizi kwa undani katika darsa za mbele. Faajla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Bani Nadhir wa aqarra Quraidha, Mtume akawatoa Bani Nadhir, na tutakuja tutaeleza kwa nini Banu Nadhir walifukuzwa kama walivyofukuzwa Bani Qainuqa. Wa aqarra Quraidha, Bani Quraidha ndo ikabakia. Lakini baada ya ghazwati Khandaq au Ahzab, Bani Quraidha pia walipigwa vita, na tukakuja tutaona namna gani.
Wamanna alaihim, Mtume akawasamehe. Hata harabat Quraidha ba'da dhalik. Bani Quraidha baada ya kusamehewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakampiga vita tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutazungumzia kwa undani vipi walipiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi walipovamiwa katika mji wa Madina, vita vya Khandaq au inavyojulikana kama Ghazwati Ahzab. Wakawa ni wenye kuja jeshi ya 10,000 wamezunguka Madina na Bani Quraidha, na walikuwa na ahadi na Mtume na walimkosea Mtume na Mtume akawasamehe. Wakaamua wao waje kwa nyuma, kwa sababu mji wa Madina, ikhwani fillah, huku ni majabali na shamba, na huku ndo entrance ya Madina. Sasa hawa walikuwa wakiishi sehemu hii ya nyuma, Bani Quraidha, kulikuwa na shamba na miti ya mitende, na sehemu hizi ilikuwa ni mawe, jeshi ya watu 10,000 ilikuwa hawezi kupita. Wakachimba kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Sasa jeshi la 10,000 imekuja kwa huku na hao wamekuja kwa chini. Walipoona kwamba Waislamu wamevamiwa na wakawa ni wengi, Abdul Salman Al-Farisi akasema, maadamu hatuwezi kupambana nao tuchimbe. Wakachimba. Wakawa sasa Bani Quraidha wako huku juu, wasema saini fursa tumue Muhammad na watu wake, baada wao kukosea na kusamehewa. Ndipo Mwenyezi Mungu atueleza katika Suratul Ahzab, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, wamekuja kutoka juu na kutoka chini. Waislamu wakawa ni wenye kuogopa na wakawa ni wenye kutikiswa. Hunalika btuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Sasa walisamehewa, lakini siku walipoamua kuwavamia Waislamu kwa nyuma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata nusra, ikaja upepo kali, upepo ikawa ni yenye kuwapiga vita, upepo ikawa yenye kubeba tents ya Waarabu Quraish waliovamia na waliokuwa pamoja na wao, basi Quraish wakarudi nyuma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopata nusra akarudi nyumbani kwake, ameweka silaha. Alipoweka silaha tu, Jibril anamwambia, sisi malaika hatujaweka silaha yetu, chukua hii silaha nenda kwa Bani Quraidha, kwa sababu walikuwa wanakuja kwa chini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri, la yusallianna ahadakum al-asra illa fi Bani Quraidha, mmoja wenu asiweze kuweka silaha chini na muende muswali asri mahali Bani Quraidha wako katika mtaa wao, area yao. Wakafika wakati wa asri kaingia, kabla hawajafika huko, baadhi ya masahaba wakasema wakati wa asri umeingia, tuswalini. Wengine wakasema la, hatuswali, Mtume amesema tusiswali mpaka tufike kwa Bani Quraidha, kwa hivyo sisi tutafata amri vile vile. Wengine wakasema la, Mtume alikuwa akitueleza yani kwa undani, bimaana akituhimiza fanyeni bidii muende haraka, asri isiwapata ila Bani Quraidha. Madamu asri imetupata hapa, swala asri na wakati wake, wacha tuswali. Masahaba wakagawanyika kundi mbili, wengine wakaswali pale kwa sababu wakati umeingia, wengine wakasema la, amri ya Mtume tunachukua vile vile. Wengine wakasema la, Mtume alikuwa anamaanisha tufike haraka, asri tuwai huko. Wakatofautiana katika ufahamu, na wale wengine walipofika kule ndo wakaswali asr, kisha wakamrudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza ya Rasulullah, wengine wameswali asr wakati ilipoingia, wengine wakafata amri vile vile tukaswali asri pale tulipofika. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, nyinyi mko sawa na nyinyi mko sawa. Hawa ndo Bani Quraidha. Akasema Ibn Umar, wamanna alaihim, akawasamehe hata harabat Quraidhatu ba'da dhalik, mpaka Bani Quraidha wakampiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada hapo faqatala rijalahum, Mtume akawashika akawaua. Na wengine hupinga vita, huwa ni wenye kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam wakisema aliwakata vichwa wale waliotaka kumpindua serikali yake. Maashara almuslimin, katika nchi yoyote mtu anayepindua serikali ni dhambi kubwa, hujulikana kama treason.
Kwa nini iwe halali kwako na isiwe halali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sijui kama tuelewana. Wakasema la, ni Mtume Mwenyezi Mungu hafai kufanya hivyo. Mtume hakufanya kwa khiari yake, Mtume ameamrishwa. Na wao wenyewe wakafata amri ya Mtume, kwa sababu kila anayependwa serikali akisamehewa, watu wataona hii dhambi ni ndogo. Ndio maana serikali wakamua anayependua serikali hufanya nini? Huuawa kwa njia yote ile, ima kudungwa sindano ama kuwekewa electric chair ama ni mwenye kukatwa kichwa. Ikhwani fillah, waqasama nisaahum wa auladahum wa amwalahum baina almuslimin. Sasa ikiwa wanaume wameuawa, wanawake watakuwa refugee? La, wanawake wakachukuliwa na masahaba, wakachukuliwa kama wake zao, na watoto wao pia wakaangaliwa, wa amwalahum, na mali yao Bani Quraidha ikagawanywa hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatoa Madina Mayahudi kwa mida tofauti tofauti, lakini alianza na Bani Qainuqa, na hakuwatoa kwa sababu ya yeye kwamba amewatoa hivi hivi, amewatoa kwa sababu ya shari yao, kwa sababu hawa ni watu ambao hawaweki ahadi toka zama za Mtume mpaka leo, mpaka kiyama kisimame, hawaweki ahadi, na ukiweka ahadi naye atavunja. Ikhwani fillah, wa ajla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yahuda almadinata kulluhum Bani Qainuqa, Banu Nadhir na Bani Quraidha. Mtume ikawa kwa hali tofauti akawa ameweza kuwatoa Mayahudi wote ambao walikuwa wakiishi Madina. Maashara almuslimin, japokuwa si kila Yahudi aliyekuwa Madina alikuwa mbaya, wengine waliingia katika Uislamu, na tuliangazia katika darsa ya nyuma sahabi aliyejulikana kwa jina Abdullah ibn Salam ambaye ametoka kutoka kabila hii ya Bani Qainuqa waliofukuzwa Madina wa kwanza, lakini yeye alisilimu akabakia Madina akakubali Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia nguvu Abdullah ibn Salam katika kudumu katika Uislamu. Ikhwani fillah, kisha baada ya Shawwal ikaja Dhulqa'da, kisha ikaja Dhulhijja, ndio ikawa Eidul Adha ya kwanza ya Waislamu katika mwaka wa pili wa Hijra. Inshallah tutaangazia kwa undani katika darsa ya kesho. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka alhuda والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا. اللهم إنا نسألك حبك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر جميع أموات المسلمين، واخصص من بين أيديهم آبائنا وأمهاتنا وأقاربنا ومشايخنا وأصحابنا وجيراننا ولمن لهم حق علينا. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم افتح لنا أبواب فضلك يا فتاح، افتح لنا أبواب رزقك يا فتاح، افتح لنا أبواب العلم يا فتاح، افتح لنا أبواب العمل يا فتاح، افتح لنا أبواب الخير. اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم افتح لنا أبواب الخير. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.